Amen. Na safari hii tutaomba. Tutaomba kwa wale wote ambao wanaota ndoto mbaya, ili Mungu afute hizo ndoto kwenye kichwa chako, aweke vizuri ubongo wako. Haujakaa sawa. Wewe kama kila siku wewe ni kuweweseka usiku kila wakati, ni maruerue kila wakati. Tena wengine kuweweseka kwenu ni kubaya, yaani unakuwa katili mpaka usingizi, unatwanga wenzako mangumi. Hujasikia vitoto? Maana maisha yetu sisi ya kubanana. Kitanda kimoja unapanga watoto kama samaki ziko kwenye kichanja. Sasa kamoja kakiota vibaya kanatwangana ngumi, kanaanza kutwanga wenzake. Mama amenipiga! Mwenzake anakoroma. Unamuuliza kupiga nani, mbona huyu kakoroma sasa? Hivyo hivyo amenipiga hivyo hivyo. Kumbe ni mkorofi mpaka kwenye ndoto. Amen. Muulize jirani yako, unaota ndoto gani? Akikusimulia muongo, kwani anaziona? Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu, haleluya. Wangapi wananielewa nachokisema hapa? Unanielewa? Unanielewa sawa sawa? Kwa hiyo kesho tutasema kidogo mambo ya familia ili uone raha ya kukaa pamoja na Yesu. Kwa sababu wengine sio kwamba mmeolewa, nitaongea vizuri kesho, sio kwamba mmeoa, ila wengi mnaishi jela. Na hata hivi natamani mkutano usiishe, usirudishwe kwenye gereza lako. Maana kule nyumbani ni gereza. Kamama kalivyo na mdomo, baba huna hamu. Kamama kalivyo kakorofi, mama babu nasema jamani, mhubiri si uendelee mpaka saa 4. Uende ukapambane na mzigo wako. Unataka kuhamia hapa, sisi ndo tuliokubebea. Ulibeba mwenyewe wako kavuvuzela, ukatafuta na mshenga, wakala na kuku, ukapeleka na ng'ombe, kumbe unajitwalia msara. Kapambane nao. Ndio maana nawaambiaga watu siku zote, kuna watu wanasema mimi mke wangu amenikosea, mimi namfukuza. Umfukuze wapi? Umwachie nani huo mzigo? Uliuchukua mwenyewe. Pambana nao. Pambana nao. Amen. Mimi ningekuwa na uwezo dunia hii, kila nyumba ningehakikisha imejengewa fensi ya chuma, halafu na wafungia humo ndani. Hamuna kuachana, hamuna kutengana. Na waletea msosi tu. Siku ya kutoka mnapelekwa na polisi, msije mkaachana njiani. Mnaenda wapi? Sokoni na ulinzi. Mkifika sokoni mnarudi nyumbani. Maana kuna watu kazi yao ni kuoa na kuacha, kuoa na kuacha. Unamwacha nani matatizo hayo? Huyu mwanaume amenishinda, nataka nimwache, alafu aje aoe mwingine apambane naye. Ulichagua wewe huo mzigo wa kwako mpaka kufa. Mwanaume amenigeuza mimi target la mazoezi ni bondia. Si ulimchagua mwenyewe bondia? Pambana naye. Amen. Haleluya. Lakini tutayaona vizuri kesho. Kwa hiyo kesho usikose. Nataka niseme na mambo ya familia, maana wako watu wanateseka, hawana mdomo wa kusemea, hawana mdomo wa kusema. Sasa kesho hakikisha mama mume wako na mbembeleza, ikiwezekana mkodishie na bodaboda kesho aje hapa ninyoshe kichwa chake ili kikae sawa. Unajua bora ulipe bodaboda shilingi 3,000 ulete huyo mume ni munyoshe, kuliko mateso nayo yapata mpaka leo. Saa nyingine sio kosa lake, hajawahi kukutana na nondo za kina Mgogo. Angekutana na nondo zetu singemunyosha. Ajue mwanaume anapaswa kuishije, ajue mama anapaswa kuishije, ajue kijana anapaswa kuishije. Tunataka kesho tunyoshane, na tukiona haitoshi tunakata rufaa mpaka Jumamosi. Tutaendelea tena kunyoshana hapa. Amen. Maana saa nyingine tumewahubiria, mmekubali kweli, mnakuja mbele, tunaongoza sala ya toba. Mkifika nyumbani mnaishi maisha ya ajabu. Ndio maana ukifuatilia wewe angalia, hata watu tunaoombea hapa sala ya toba ni wale tuliowaombea mwaka juzi.
Sasa na sisi tunachoka. Kumbe shida watu hawajatengenezwa kwenye fikra. Fikra zao bado zinaishi kizamani. Fikra zao bado hazijapona. Sasa wewe fikiria mwanaume mzima anasila chakula. Hivi kweli akili ziko sawa kweli? Wa baba, haleluya. Punga mikono wa baba. Usiyepunga sio kwamba tunakushangaa, sio kila anayevaa suruali ni mwanaume. Sasa baba, unavyojiona akili zako zina akili kweli? Unaanzaje unasila chakula nyumbani kweli? Mwanaume unasila, unaenda kulala. Na bahati mbaya unakuta wengine wameona pipa na mfuniko. Yaani baba kichwa ngumu, mama ndio balaa. Sasa baba kizira kama mama nako kanasema unazira, unazira na mimi siri. Yaani mama wewe acha usezeta. Yaani wewe uteseke na moto, ungue vitunguu vikukumbushia mpaka babu zako waliokufa zamani, umelia machozi, umeteseka na moto, umepika chakula. Kitu halijashiriki kupika, halijashiriki kuungua moto, kuungua mafuta, moshi. Umeletea chakula linazira na wewe unasema nazira. Unaziraje? Mwambie baba, huli leo. Okay. Mimi ngoja nile, ila kwa kuwa wewe umeenda kulala, chakula hakitashuka, na maana mimi najisikia raha kula huku na kuangalia. Kwa hiyo leo napakua naenda kulia huko huko. Ukifika pale chumbani mwambie sogea huko, mimi nataka kula hapa. Ili na chakula kimunukie hapo hapo, usiamekataa kula. Tena hata kama unakula kistaarabu, siku hiyo kula kishamba, tafuna kabisa mwa, mwa. Useme yani nyama ya leo iko vizuri. Yani chakula cha leo mwa, mwa. Si ameamua kusira, mkomoe. Hasa na wewe unasira tena, alafu mnakiaza chakula mezani, anakuja paka alikotokea anasema Mungu mwenye neema kubwa na ndogo ndogo, nilikuwa natafuta panya hawapatikani, kumbe kuna chakula watu wamekizira hapa. Anakula. Hasa mmetafuta chakula sio cha kwenu, kumbe cha paka. Na watu wanaosira wako hapa. Usifikiri mahubiri yangu hajawahi kukosea. Mahubiri yangu ni manati ya muwinda ndege. Ukiona muwinda ndege anaachia jiwe, kamuona ndege. Yaani hapa kuna watu nimewaweka kwenye manati. Nimeweka kati kati ya kijiti kile cha manati. Na waangushia jiwe pa, nasema hapo ni mimi, hata juzi nimezira. Pa, hata mwezi uliopita nilizira. Pa, wengine hata leo usiku alipanga kuzira, ila kwa nondo hii anaenda kula. Amen. Haleluya. Kwa sababu wewe unakiziria chakula, hivi ndio kilichokukosea. Nilikuwa nawaambia watu wale wanaofuatilia kwenye YouTube yetu ya Uhai. Nilikuwa nawaambia kwamba wewe mwanaume wa kweli huwa asili, akikosoa na mke wake, anamuita mke wake, njoo hapa. Umekosea 1 2 3, hukuzoa samadi, hukufanya hiki, hujafua zile nguo zile. Hey, nilikuwa busy. Sawa, lakini wakati mwingine uone hey, yameisha. Haya. Wanakumbatiana mwa, haya naenda jikoni, yameisha. Huyo ndio mwanaume wa kweli. Mwanaume unanuna kutoka asubuhi mpaka jioni. Hivi kweli wewe mwanaume kweli? Yaani kuna wanaume mlioa kwa bahati mbaya, mlipaswa kuishi ubachela mpaka kufa. Maana akili zenu hazina akili. Sasa kwa nini tumewapa watu? Amen. Baba na kumama na kupokea. Pole umekuja. Habari ya kulima. Karibu chakula. Sijui nini. Mama anasema sasa hii nguruwe hii. Mimi niliolewa na binadamu. Sasa hii nguruwe imetoka wapi tena? Mbona mimi sikuolewa na nguruwe mimi? Mume wangu amegeuka saa ngapi amekuwa nguruwe? Mwanaume mzima tu kila kitu. Hivi kweli wewe mwanaume wa kweli kweli? Nyumbani kwako, nyumba umejenga wewe, mke umemuoa wewe, kila kitu cha kwako wewe, halafu vinaanza kukuendesha wewe. Wengine wanasema hapa nyumbani nakimbia kabisa ili nikimbie matatizo. Yaani mwanaume unakimbia nyumba.
Eti mke wangu ananisumbua, kwa hiyo bora nikimbie. Mwanaume, kuna watu mnazikosea suruali kabisa kabisa kabisa. Mlitakiwa mwe mnavaa blausi na siketi, kwa sababu yani akili yako yote ya kike kike. Unakimbiaje nyumbani? Unakimbiaje nyumbani mwanaume? Eti hapa nyumbani mimi nikimwona mke wangu kichefuchefu, katafute malimau. Huyu ni mke wako. Unamuonea kichefuchefu wapi? Tafuta malimau, tafuna huyo mkeo muyamalize. Amen. Kuna watu wanasema mimi kesho sitakuja. Najua. Ndio maana wewe nimekuangushia hii tumalizane. Hata usipokuja kesho kidari po kalale nacho. Na mahubiri yangu uzuri wake hayafutiki. Hata kama kichwa chako kibovu yatakaa hapo hapo kwenye kichwa kibovu. Amen. Wanaume mko hapa? Mtaendelea kuzila. Wamama, safari hii haziri mtu. Mume wako akizira nipigie simu. Unipe namba yake nimuulize, tuje tukupeleke Mirembe, kwa sababu akili yako haina akili. Amen. Una zira zira. Wengine tutamalizia kesho. Sisemi kwamba kuna wamama hawaziri, hapana. Najua tuko tumama twingine nato mpaka unajiuliza nilioa kapepo au mdogo wake na shetani. Yaani na kenyewe ukikagusa kidogo tu kamezira wiki zima, wewe ni kuna Pepsi tu. Sana mkomoa na unamkomoa mwanaume. Unamkomoa mwanaume huyu mwenye miguu miwili kama bodaboda, unamkomoa. Endelea kumkomoa sasa. Wewe unaona kumnanira hapa pana mabinti hawana wanaume, hawana kazi, halafu wewe mkomoe nyumbani, ndio poto utakapoona hao wasio na kazi wanaingia saruni, wanavaa vitenge vya Zaire, wanasema wanatoa wapi? Walipokomolewa, ulipomkomoa kule. Kwa kuna mahali alikimbilia, ndio usishangae hivyo vitenge. Usishangae kwa kabinti kamesuka nywele za gharama, ulipomkomoa wewe ndio kakenyewe kakampoza. Endelea kumkomoa mume wako. Unajifanya una hasira. Mimi nikichukia mwezi, sawa. Mume mwenyewe hajaokoka, hana Mungu. Unamsira mwezi, unategemea anaenda wapi? Mwangalie jirani yako, mwambie acha uzezeta mama wewe. Haleluya. Hapa na mchungaji wanatukosea. Wewe unafikiri utampata mwanaume asiyekosea duniani? Ndio maana mimi nimwambia binti mmoja, akasema mchungaji niombee. Nikuombee nini? Nipate mwanaume mzuri ambaye atanitunza, hatanikosea, hata nini. Nikasema dada yangu, binti yangu, kama unataka wanaume wa hivyo, na kushauri katafute fomu uchukue masomo ya usista, uwe sista wa Kiroma, ukahudumie huko. Lakini kama unataka mwanaume ambaye hana makosa, hao hawajaumbwa bado. Labda subiri second creation, subiri uumbaji wa pili, kama Mungu atakuja kuumba watu wengine. Lakini hawa waliowaumba wanaume hawa walioko hapa, mwangalie mmoja wapo kama unamuona. Hao wote ni majanga. Hao wote ni majanga, ila majanga yao yametofautiana rangi tu. Huyu majanga ya buluu, huyu ya kijani, huyu yenye madoa madoa, huyu mekundu. Lakini wanaume wote wana shida. Kwa hiyo kama umeamua kuolewa, ujue unaenda kuishi na kiumbe pasua kichwa. Kapambane nacho. Amen. Wewe unaona kuna wamama ameolewa mara tatu. Kaolewa na huyo anaona anamwacha. Anaolewa na huyo, bora ya yule niliyemwacha. Anaolewa na huyo, bora ya wale. Ni wale wale. Maadamu anavaa suruali ni wale wale. Wewe ishi naye tu kwa tekniki. Kwa sababu sisi wanaume nawaambiaga siku zote, sisi ni mkate. Kwenye chai ya rangi hatuna ubavu.
Shida mnatukosea. Wewe unaishi hapo nyumbani uso wa mbuzi kutoka asubuhi mpaka jioni. Mwana humu na uwezo kamteka akawa zezeta kwako. Mpaka watu wakasema amemshika masikio, sio masikio tu, mwambie mpaka macho na pua.